Yes, my guys, my fans, my guys. Naomba ungezi niko wapi? Niko wapi siku ya leo? Naomba ungezi niko wapi? Leo ni Thursday, ile Thursday edition. Ile Thursday ya kutembea sehemu za Matuu. Leo niko Matuu na niko na rafiki yangu hapa, sijakuja peke yangu, anaitwa Chairman Mr. Wazo. Unaweza waambia jina lako ni gani?
Mimi naitwa Waswa Martin.
Ehe.
Apostle ni rafiki yangu na leo ameamua kunitembeza hii sehemu za Matuu nione ile kazi yenye anafanya, na ninaona ako na project mzuri huku, ako na shamba huku, na hii shamba anatafutia mteja.
Ehe. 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 Guys, tuko Matuu, tuko Matuu na tukiwa Matuu nimewaleta kwa ile project na waambianga yangu ya shamba, ndio nawalete. Na ukiangalia kwamba hii nimesha fence na isha saa hii nimetoka sehemu hiyo ng'ambo hii ingine ya pili, na nimeuza eka 8, eka 8 tayari, ploti nane shishaenda, ploti nane ishaenda tayari, ploti 1 2 3 4 5 6 7 8 ishaenda. Pesa nimeweka kwa mfuko, zingine zimeingia kwa account. Zishaingia kwa mfuko, hizo zote ni pesa nimepepa. Hizo zote ni pesa nimepepa. Nimepewa cash, zingine wakaweka kwa account, nikawaambia zingine wanipatie za kunywa chai. So nishapea, nilikuwa na mteja pale, kampeleka mahali pale na wakashachukua hiyo. Sasa hii ndio imebaki. Na hii iko na demand hii, maana nimeshai fence. Hii iko na demand na hii ndio nimekuja kuwaonesha, niwaambia kwamba hii ndio nimebakisha. Hii tu ndio imebaki. So kama uko mahali pale, unaniambia Apostle, mimi nataka shamba, sitaki shamba ya bloka, cash, shamba ya kunyang'anywa, shamba ya uongo. Mimi nakuletea shamba ambayo ni ya ukweli. Na mimi nawaambiaga mimi nakaanga Thika, na ukiwa Thika town ya Athena Shopping Center, ukinihitaji namba yangu inakuanga kwa screen every time, utaweza kuongea na mimi. Namba yangu ni 0781 66 28 17. Ile namba ya ukweli, sikuangi na namba mbili. Hiyo ndio namba yangu. Sinanga namba mbili mimi. Nakuanga na namba moja. Namba moja, maana ndani yangu hakuna ukola. Ukinitafuta utanipata na hiyo namba na utanijua mahali niko na nitakuleta kwa shamba. Shamba iko hapa. Shamba iko hapa guys. Unaweza angalia mjionee vile shamba iko smart, vile iko siku hii vile iko smart. Shamba yenyewe iko smart. Shamba iko smart. Shamba iko smart. Nataka mjiangalie huku muone vile iko smart. Na tayari nishaweka fence.
Shamba iko sawa.
Ukitaka hii yote unaniambia pasa, nataka hii yote, hii yote tuzungumzie kuhusu hii yote. Ukitaka plot kwa hapo ndakuja nikukatie, nishaweka beacon tayari. Nishaweka beacon tayari. Last week ilikuwa inawekwa beacon. Sha fence ilikuwa inaweka beacon. So shamba iko mahali pale. Shamba iko mahali pale. Shamba iko mahali pale. Tunataka kuwaonesha. Nataka tuende mkiona shamba yenyewe. Mkiona shamba, mkiona shamba, mkiona shamba mahali ilipo, mkiona shamba mahali ilipo, mkiona vile shamba iko, unaona namna gani? Unawaambia namna gani? Mr. Chairman.
Mimi kitu naweza ambia hawa wapendwa, hii shamba iko sehemu nzuri kwa sababu ukiangalia shopping center iko hapa juu, shule iko hapa, stima iko hapa karibu.
Ehe. Ehe.
Haya, ukiangalia kule kando kuna jirani amenunua last month.
Hii ndio mimi nilimuuzia ile wakati nilikuwa hapa.
Last month hiyo ndio hiyo amejenga hapo, ashafanya construction.
Ashajenga. Huyu ni mwingine huyu left.
Yes.
Nilimuuzia hii. Huyu ni nilimuuzia hii. Ni vile sikuwa nimeweza kuleta kwa mtandao, lakini nikaona ni vizuri nilete kwa mtandao ndio at least watu waweze kupata kuona, watu wapate kupata kuona. So shamba iko, angalia hii ni beacon. Sasa hawa huu plot yake imefika hapa sasa. Ile road na plot iko hapa tu inaelekea hapo katikati.
Beacon ndio hii hapo.
Beacon ndio hii hapa. Na inawaambianga mkishika beacon hivyo unajitabilia unasema mimi nimeshika takuwa na plot yangu kama hii. Kama hii. Mungu hakutuma tukuwa masikini. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 15 verse 4. Mungu anasema kwamba yeye hakutakuwa na masikini katikati yenu. Masikini, utajiri ni kukuwa na property, vitu kama hizi. Vitu kama hii, mshamba, shamba yozangi, shamba yozangi, shamba ni kuleta inaongezeanga.
Yes.
Shamba ni value inaongezeanga. Sasa ukiangalia hii ni barabara, ukiangalia kwa angalia yangu kwenda hiyo ni barabara nyingine. Hii shamba iko katikati ya barabara, iko katikati ya barabara, iko katikati ya barabara. Watu washaingia huku. Wakikuyu wameingia huku, Wajaluo wameingia huku. Washajenga hapo. Ukiangalia ile ng'ambo, yule Mjaluo amejenga pale nyumba yake pale. Na ako sawa kabisa, ako sawa kabisa, ako sawa kabisa, ako sawa kabisa. Angalieni huko shamba penye iko. Angalieni vile shamba iko smart. Hiyo shamba iko very smart kabisa, very green. Very green. Hiyo shamba iko very green. Ile hujawahi ona.
Vile hujawahi ona, vile hujawahi ona vile iko green.
Na nikiongezea Apostle, nikiongezea, ukiangalia security ya hii area, ninaona security ya hii area ni mzuri kwa sababu ukiangalia yule jirani ambaye uliuzia last time amejenga pale nyumba, hajaweka fence, lakini ameingia hapo ameanza kukaa.
Naomba uongezee. Yes. Yeah. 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 Ameshaingia. Kuku zake ziko hapo.
Ukiangalia huku kwingine pia yeye alijenga tu, hana fence na amejenga.
Yeah.
So security wise this place is so cool, is so secured.
Is so security. Huko hakunanga gun.
Usiogope, just come and invest.
Yeah. Na hakuna uchawi. Wale watu wanasemanga wanaogopa uchawi, si hatuogopangi uchawi. Huko hakuna uchawi.
Matuu from Thika to Matuu is only 200 shillings na unafika hapa. Sio mahali si, yes, si mahali unaweza sema ati ni ushago, hapana.
From Thika to Matuu 200. Hata ni mingi. Kuna change. Si ushago.
It's a good place, you can invest, you can do anything. Hata unaweza tu amua ya kwamba ununue hii plot kama wewe ujihisi kujenga na una invest, inakaa tu hapa like one year, one year ina appreciate.
Yeah. Haya, hii ni plot nyingine hii. Hii ni plot nyingine ya nne. Hii ni plot nyingine ya nne hii. Hii. Plot ya kwanza hii ndio hii sasa hapa. Hii ni nyingine hii. Hii ni beacon. Mimi nimekanyanga beacon. Niangalia kiatu yangu nimekanyanga beacon. Nimekanyanga beacon, nimekanyanga beacon. Angalia vizuri. Nimekanyanga beacon. Hii yote ni plot. Na kukatia kutoka ile plot ile kwenda hivyo, hiyo ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuna njia katikati. Yaani ni kitu smart. Kitu smart na kupatia. Hii ni kama kukupatia bure. Hii ni kama kukupatia bure. Kuna watu wananiuliza, "Apostle, plot moja ni pesa ngapi? Plot moja ni pesa ngapi?" Plot ni kuelewana, mambo ni kuelewana. Mambo ni kuelewana. Namba yangu nimesema ni 0781 66 28 17. 0781 66 28 17. Kwa hiyo tuelewane. Hiyo tuelewane. Plot ni pesa kidogo sana, ni kama kupeana. Ni kama kupeana. Nimewaambia ni kama kupeana. Hii ni plot nyingine hii, ndio hii mnaiona hii. Hii ndio hii unaiona hii plot nyingine ndio hii hapa. Ndio hii imefika hapa. Plot yenyewe iko na title deed, iko na namba yake. Hii plot ya nne ndio hii hapa. Sasa si unaona sasa? Si unaiona vizuri? I think mnaona guys. Number 4 mnaiona? Mnaiona. Sasa kuna plot zingine pande nyingine sasa. Zimeenda hivi, hii zimeenda hivi. Plot iko hapa, plot smart. Yaani kitu smart, kitu smart.
Na already tushafanya subdivision kila kitu. Wewe ukinunua leo, kesho, kesho kutwa uko na title deed.
Kila kitu. Anza kujenga.
Hakuna kitu ya kusumbuana ati wewe ilipanda ilifika, hapana.
Oh, ilienda ikakuwa
Hii ni subdivision. Wewe na hata unaweza amua, unaamua kuchukua yote na tunakufanyia kitu inaitwa transfer.
ya.
Tunakufanyia transfer title deed. But ukichukua tu plot, tunakufanyia subdivision immediately after one week unapata title deed yako.
Unapata title yako. Yeah.
Unakuwa safe.
Unakuwa safe.
Eh.
Yeah. Mnaona guys? I think mnaona. Hata sio kitu ya kuonesha. Angalieni vizuri, angalieni vizuri. Angalieni vizuri, plot ndio hii imefika hapa sasa. Ndio hii. Ndio hii imefika hapa namba 5. Ndio hii imefika hapa hivi. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Sisi tunasemanga, tunaposema tunatenda. Tunaposema tunatenda. Tunaposema tunatenda. Tunaposema tunatenda. Angalieni mchanga yake, na hii mchanga tayari tushaibariki, tushaiombea, na tukimaliza tu kuwaonesha bado tutaiombea.
Yes.
Lazima tuiombee bado. Lazima tuiombee, lazima tuiombee. Guys, hapa ni mahali smart sana. Hii ni shamba hapa.
Smart, smart sana. It's a very fertile place.
Hapa place.
You can invest, you can do anything.
Hapo unakuja hapo kama unataka kuchukua yote, unatoboa toboa hapa. Unachota maji, maji kwa hapa chini. Hapa tu chini hapa ndio ile pale, hiyo ndio maji kwa pale chini. Lakini unaweza chimba yako hapa hivyo tu. Pesa kidogo sana. Maji iko juu. Maji iko juu. Nachukua hiyo shamba yote inakuwa yako, pesa kidogo sana. Sitaki kusema kwa kamera maana kidogo nasikia hivyo kusema. Kidogo sana. Nataka kufanya maana nataka kubariki hii shamba. Nataka nisimame katikati ya hii shamba. Tutakasa hii mchanga. Ilitaka hata ile ingine na ikaenda yote. Sasa nataka kutakasa hii, nataka kutakasa hii. Nataka kutakasa hii, nataka kutakasa hii. Nataka kutakasa hii shamba kwa jina la Yesu Kristo. Nataka uchukue mchanga tutakase hii shamba kwa jina la Yesu Kristo. Maana najua kwamba hapa kuna watu wameniangalia. Mtu anaulizanga anaweza fanya aje akuwe na shamba, anaweza fanya aje akuwe na plot yake, anaweza fanya aje Akue, yani akue na kuna plot yake. Mimi nataka nibariki hizo pesa zako kidogo unapatanga. Itulie kwa mikono yako kama penye mchanga imetulia kwa mkono wa chairman. Itakaze hiyo pesa itulie. Ufanye kitu yenye mikono yako, pesa zako zikuwe ni za kuleta faida. Maana ukikuwa na shamba kama hii ni faida tupu. Hii shamba ni faida tupu, shamba inanga hasara. Shamba hata ikikaa ni faida inaletanga. Ni faida inaletanga. So hii shamba natakaza hii mchanga saa hii. Nataka chairman tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, muumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana visivyoonekana.
Ndio. Ndio Bwana.
You are the Lord Almighty, the Lord of power and the King of glory Redeemer.
Yes.
Wana wa Israeli wakatesekea Misri, na Mungu wa milele na Mungu wa neema, baada ya kazi ngumu Jehova, waliokuwa na teswa na Farao pamoja na majeshi lake Jehova, na ukasikia kilio chao, ukasikia kilio chao, na ukatuma Musa kama mtumishi wako.
Ndio Bwana. Ndio. Yes. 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 Yes.
Nami najua kwamba Yesu umenituma kama Musa na kama Joshua, umetutuma mahali hapa Jehova, ili tunene na hii mchanga, maana wale watu wanateseka, wanahangaika waende wapi, wanapitia mateso, wanapitia magumu Jehova.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Ninajua watarithi kama vile uliambia Musa akalithisha wana wa Israeli nchi ya Kanaani, na hata wao watarithi kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na huyu mchanga ninaushika na mikono yangu, ninaanza kuutakaza.
Yes. Yes.
Mara ya kwanza na utakaza, mara ya pili na utakaza, mara ya nne na utakaza, mara ya tano na utakaza, mara ya sita na utakaza, mara ya saba na utakaza.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Kama kuna madhabahu, kama kuna nguvu za giza, kama kuna madhabahu ya giza, kama kuna maroho ya giza iliyofanyika Jehova kinyume na hii mchanga, ninaiteketeza.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Kama kuna kesi kibaba kinyume na hii mchanga, ninaiondoa.
Tunateketeza, tunaangamiza, zote tunaibomoa katika jina la Yesu.
Kama kuna malaana yaliyonenwa Jehova kinyume na hii mchanga, ninasalambatisha, ninaachilia damu ya Yesu, inatakasa mchanga huu, inaachilia damu ya Yesu, inatangaza mchanga huu, na ninafungua anga hii, ninafungua anga hii yenye atanunua Jehova, ni faida baada ya faida Jehova.
Yes. Tunaibomoa katika jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Tunaitakasa kwa jina la Yesu. Tunafungua hii anga kwa jina la Yesu. Tunaitakasa kwa jina la Yesu.
Hapa ni katikati ya shamba, ninanena mafanikio, ninanena kufaulu, ninanena baraka, ninanena ushindi, ninanena neema, ninanena baraka, ninatangaza amani, ninatangaza baraka katika shamba hii.
Yes. Ndio. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes.
Ninavunja maagano, ninavunja madhabahu ya kila aina Jehova, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya waganga, inaenda kuyavunja, inaenda kuyateketeza na moto mtakatifu Jehova.
Kila madhabahu yote tunaibomoa, yote tunaivunja, tunaivunja kwa jina la Yesu. Tunaiteketeza, tunaiteketeza, tunaibomoa katika jina la Yesu Kristo.
Inafungua akaunti za watu, inafungua anga ya watu.
Yes, funguliwe, zikafunguliwe kwa jina la Yesu.
Kuna mtu ako mahali pale, mshahara yake ilikamatwa, pesa zake zilikamatwa, na alisema wakati atapata atanunua shamba.
Yes, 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 ndio.
Siku ya leo ninanunua, ninafungua hiyo pesa zake, ninafungua mshahara wake, ninafungua akapate kazi, maana hii ploti Jehova itakaliwa na watu, watashindia Bwana mabwana, na hii ploti ni ya baraka.
Yes, tunaitakasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, ikatakasike kwa jina la Yesu. Yes, yes, ndio, ndio, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ni ya baraka, kuanzia leo ni ya baraka. Atakayenunua mahali hapa akabarikiwe kwa jina la Yesu.
Yes, akabarikiwe kwa jina la Yesu.
Wanaenda kubarikiwa, maana inatangaza kokote, ninaachilia damu ya Yesu ikatawale kila kona.
Yes, ndio.
Damu ya Yesu ndio hiyo, inavunja uchawi wa Ukambani, inavunja madhabahu ya Ukambani, wachawi wote na wakamata na wateketeza Jehova, na ninafungua hiyo shamba kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, kwa jina la Yesu tunaivunja. Yes, kwa jina la Yesu tunaifungua.
Inasema ya kwamba ikafunguke, mara ya kwanza ifunguke, mara ya pili ifunguke, mara ya tatu ifunguke, mara ya nne ifunguke, mara ya tano ifunguke, mara ya sita ifunguke, mara ya saba ifunguke.
Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ploti inafunguka in the mighty name of Jesus.
Yes, Jesus.
Baba, tunaifungua na hii ni beacon.
Yes, yes,
Natambilia mtu ambaye ameniangalia kwa jina la Yesu Kristo akapata hiyo plot, na mtabilia saa hii na dakika hii kwa jina la Yesu, naishika na mikono yangu katika ulimwengu wa kiroho.
yes, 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 yes. Katika ulimwengu wa kiroho. Yes, yes,
Kuna mtu ana mahali pa kuenda na ananitazama Jehova, ninafungulishe Jehova akapokee kwa jina la Yesu.
ndio, hana makao, tunaifungua. Yes, kwa jina la Yesu akapokee.
Kuna mtu ameinukiwa kwao na wachawi wa kwao na madhabahu ya kwao, lakini mahali hapa ninamfungulishia atakapokuja mahali hapa akakubalike na hii mchanga na ikaweze kumpokea na akabarikiwe in the mighty name of Jesus.
Yes, ndio, yes, ndio, tunamfungua kwa jina la Yesu. Yes, akakubalike. Yes, ikampokee, akabarikiwe. Jesus.
Thank you, Jehovah. We love you, my dear Father.
Ndio Bwana.
We love you, the King of glory.
Yes. We glorify your name.
We love you, the Lord of might and the Lord of power.
Ndio.
Hakuna mwingine aliye kama wewe.
Yes. We lift up your name.
Yesu, ukatende makubwa, ukatende ishara, ukatende miujiza.
Ndio. Yes.
Sana katika mfalme wa falme.
Ndio Bwana. Ndio.
Hii ploti nimeipeana, tumeiachilia sasa mikononi mwa mnunuzi, na mnunuzi atakaponunua hakuna kuhangaika, hakuna kupitia mateso, ni baraka tu, ni kufaulu, ni kuendelea, akabarikiwe in the mighty name of Jesus.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Ndio. Yes. Akabarikiwe. Ndio, akabarikiwe. Na uzao ambao atazaa hapa ikabarikiwe.
Na ule uzao, chochote ambacho ataweka mahali hapa, iwe ni maduka watu wakakomboe, iwe ni manyumba atajenga watu wakaishi, iwe ni mifugo atalisha, iwe ni kupanda atapanda, ukatokee mbolea, baraka sasa, katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu tuombe tukiamini.
Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen. Amen.
Thank you, Jesus.
Yes.
Yes. Lakini tutaondoka sasa. Huu ni jirani, huyu nilimuuzia na saa hii ako sawa. Yeye ananiambia Apostle, mimi nilifika. Imagine hata hakuna fence na anaishi.
Huyu ndio mwenye alikuwa ametoka UK?
Naona amejenga hapa.
Wa UK yako pale mbele, huyu ni wa Katala.
Okay.
Eh, huyu ni wa Katala huyu. Ni wa Katala ama ni Saudi? I think ni Katala hapa. Ndio huyu. Hata ndio nataka nimpatie hizo mavitu aweke hapo. Eh, huyu amenunua yote. Amenunua kutoka pale kwenda hivi mpaka pale unaona ile post pale, hii yote hii amenunua. Ile nimekata ile tulimkatia ile amenunua hii. Amenunua yote. Huyu ashanunua hii yote. Mmeweza kuja muangalie. Hivi ndio nilimnunulia hapa, nimtengenezea hapa. So yeye ako sawa. Yeye ako sawa hapa. Ashanunua hii yote hii. Hii ashanunua hii na ameshajenga. Sasa yeye ameniambia posta, mimi nanunua yote. Nilikuwa nafikiria anakuja kununua kanisa, kaniambia hapana basta. Mimi nataka yote, nataka yote. Nataka yote. Na kusema ukweli alinunua yote. Yeye alinunua yote. Hiyo yote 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 yote. Yote ashanunua. Kwa hiyo kutoka hapo penye mnaona alinunua yote na anaishi salama. Sasa ni barabara tulimwambia taa yake ameweka hapa akakate vizuri ndio akuwe neighbor wa maneighbor wa hapa kwangu. So huyu ni jirani alitoka Katala akanunua mahali pale, na mwingine wa UK yako hapa mbele sasa ndiye alinunua pale, na tunakaa sisi wote. Hebu wamulikie hii mabati mpya, hii mabati mpya hii imejengwa juzi hii kwa kutoka UK, alilijenga hapo tu juzi pale pale pale, na tuko sawa na Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati guys.
Wanasema urudie namba yako.
Namba yangu ni 0791 66 28 17, 0691 0791 66 28 17.